Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Morogoro hadi kufikia mwezi Aprili 2024 imepokea fedha ya kiasi cha shilingi bilioni 3.9 kutoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya sekta ya elimu ya msingi na sekondari. Sekta ya afya. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 2023/24 manispaa kupitia mapato yake ya ndani iliweza kukamilisha zahanati 5 na zimetumia na zinatumika. Aidha, halmashauri inaendelea na ujenzi wa hospitali ya wilaya ambapo manispaa inaendelea kupokea fedha ya shilingi bilioni 2. Pia manispaa kupitia fedha ya mapato ya ndani inaendelea na ujenzi wa kituo cha afya cha Tungi chenye majengo 10 ambayo yote yapo kwenye hatua ya umaliziaji na sawa sawa na 81%. Kwa mpaka sasa fedha zimetolewa shilingi milioni 770. Usimamizi wa usafi na udhibiti wa taka ngumu. Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro katika kuhakikisha mitaa ya mazingira ya jamii yanakuwa safi imeweka vikundi 21 vya kuzoa taka katika maeneo mbalimbali. Manispaa katika maeneo ya masoko, stendi za mabasi na maeneo ya shughuli za nyingi za uchumi na jamii imeweka mapipa makubwa 80 ya kutupia taka. Sekta ya kilimo na mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Rais, uzalishaji wa mazao ya chakula ya mavuno ya mwaka 22/23 ilikuwa ni tani 18,266.5 za chakula. Hali ya chakula mwaka 2022/23 ilikuwa ya wastani. Aidha, kwa msimu wa 23/24 halmashauri manispaa imeweka malengo ya kulima hekta 61,045.34 za mazao ya chakula na biashara. Matarajio ya mavuno ni tani 33,363.18. Sekta ya maji. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha Juni 23, 2023 hadi Aprili mwaka 2024, jumla ya mradi mmoja wa thamani ya shilingi bilioni 1.7 umetekelezwa na kupelekea hali ya upatikanaji wa maji safi na salama kuongeza kutoka asilimia 62.16 kwa mwaka 22/23 hadi asilimia 68 kwa mwaka 2024. Sekta ya ujenzi. Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Morogoro ina mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 705.24 kwa mchanganuo ufuatao: barabara ya kilomita 52.7 sawa na asilimia 7.4, barabara ya changarawe kilomita 80.8 sawa na asilimia 11.4, barabara ya udongo ni kilomita 571 sawa na asilimia 81. Mwaka 2023/24 TARURA imepangiwa bajeti ya matengenezo ya barabara kama ifuatavyo: fedha kutoka mfuko wa barabara ni shilingi bilioni 1.8, tozo la mafuta bilioni 1, mfuko wa jimbo milioni 500. Hadi Machi 2024 TARURA imepokea shilingi milioni 123.4 toka mfuko wa barabara, milioni 85 tozo, milioni 37 na 500 na laki 5 zikiwa ni fedha za usimamizi na utawala. Uwezeshaji kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Morogoro kwa kipindi mwaka 23/24 halmashauri imetenga shilingi milioni 642 kwa ajili ya uwezeshaji vikundi wanawake, vijana na wenye ulemavu. Fedha hizi zinasubiri maelekezo ya serikali baada ya mikopo hiyo kusitishwa tangu mwezi Aprili 23. Hali za ufuatiliaji wa marejesho ya vikundi vinavyodaiwa vinaendelea. Ukusanyaji wa mapato kwenye mfumo wa TEHAMA. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 2023 ilipanga kukusanya bilioni 13 kutoka katika vyanzo vya ndani. Hadi Aprili 24 halmashauri imekusanya bilioni 9 sawa na asilimia 68.5. Sekta ya biashara. Mheshimiwa Rais, mwaka wa fedha 23/24 tulitarajia kusajili jumla ya wafanyabiashara 9,450. Hadi sasa jumla ya biashara 6,205 zimesajiliwa. Ukamilishaji na uendelevu wa miradi iliyopitiwa na mbio za Mwenge Uhuru 22/23 na mwaka 2024. Utekelezaji wa shughuli mbio za Mwenge. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 2022 mbio za Mwenge wa Uhuru ulipitia jumla ya miradi minne. Kati ya miradi mmoja wa uboreshaji wa huduma ya maji Kasanga wenye shilingi milioni 616 ulizinduliwa. Miradi miwili ya ujenzi shule ya sekondari Mindu na ujenzi wa kituo cha afya Lukobe yenye thamani ya bilioni 1 uliwekwa mawe ya msingi. Mpaka sasa ukamilishaji wa miundombinu ya kituo cha afya kinatumika na shule inaanza kutumika. Mradi wa kikundi cha vijana wenye thamani wa milioni 39 uliona na unaendelea vizuri. Utekelezaji wa shughuli za mbio za Mwenge 23. Mheshimiwa Rais, Mwenge wa Uhuru mwaka 23 ulitembelea jumla ya miradi 7 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5. Utekelezaji wa shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru 24. Mheshimiwa Rais, mwaka 2024 Mwenge wa Uhuru umepitia jumla ya miradi 10 ya maendeleo yenye thamani ya bilioni 3.6. Kati ya miradi miwili yenye thamani ya shilingi bilioni 2.2 imezinduliwa. Miradi mitatu yenye thamani ya bilioni 1.2 imewekwa mawe ya msingi.
Miradi mitano yenye thamani ya milioni 132 imeonwa. Miradi imetekelezwa kwa ushirikiano baina ya serikali kuu na manispaa kwa wananchi. Mchango wa matumizi ya Mwenge fedha ya Uhuru mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, jumla ya bilioni 3, jumla milioni 5 zimechangwa wananchi kwa ajili ya mbio wa Mwenge wa Uhuru 2024. Uraghabishaji wa falsafa ya Mwenge wa Uhuru kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Morogoro imetoa hamasa kwa jamii kuhusu umuhimu wa ushiriki katika mbio za Mwenge wa Uhuru kuanzia eneo la mapokezi, maeneo miradi hadi eneo la mkesha. Mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Mwaka fedha 23/24 watu 68,281 wamepimwa VVU, kati ya hao 1452 waligundulika na VVU ambao watu wao wanaendelea kupata huduma ya tiba na matunzo. Mapambano dhidi ya malaria. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha 23/24 jumla ya kina mama wajawazito 17,308 walihudhuria kliniki ya wajawazito sawa na asilimia 80. Kati ya hao wamama 16,996 walipima kwa kipimo cha haraka cha MRDT sawa na asilimia 98. Jumla ya kina mama 262 waligundulika na malaria. Malaria imeshuka kutoka asilimia 17 mwaka 2024 hadi kufikia asilimia 3 mwaka 2024. Changamoto ya lishe duni. Manispaa ya Morogoro imekuwa ikitekeleza mikakati ya kuboresha lishe katika jamii. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii 175 walijengewa uwezo kutoa elimu ya afya na lishe ya kina mama wajawazito wanaonyonyesha na walezi wenye watoto wa chini ya miaka 2. Makundi ya watu wenye mahitaji maalum, ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Rais, halmashauri imekuwa ikishirikiana na jamii, wadau, taasisi na vyama vya watu wenye ulemavu kuibua watu wenye usonji, mitindio ya ubongo, uziwi, ambao jumla ya watu wenye ulemavu 180 Mei 116 kesi 65 waliibuliwa. Kitengo cha ustawi wa jamii huwaunganisha huduma stahiki kama chakula, malazi, mavazi na elimu pamoja na stadi za maisha. Mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Morogoro inaendelea kupambana dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo zuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa kipindi cha Juni 23/24 jumla ya miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.9 katika sekta ya elimu imekaguliwa. Pia kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki ambayo ilianzishwa na lengo ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi, zimefikiwa kata 6, kero zimebuliwa, zimetatuliwa kwa kushirikiana na taasisi za umma na binafsi. Mapambano dhidi ya dawa ya kulevya. Mheshimiwa Rais, manispaa inaendelea kudhibiti madawa ya kulevya kwa kufanya doria na misako ya mara kwa mara kwa maeneo sugu. Pia elimu ya kudhibiti madawa ya kulevya, madhara ya matumizi ya athari zake na afya ya mtumiaji inaendelea kutolewa katika mitaa yote. Katika mwaka wa fedha 23/24 hadi Aprili, watuhumiwa 128 wa madawa ya kulevya aina ya bangi walikamatwa na kufikishwa mahakamani ambapo kesi 5 zinaendelea. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Manispaa ya Morogoro tunawapongeza wakimbiza Mwenge wa Uhuru Taifa kwa ujasiri wao na kukubali kupokea dhamana hii kubwa ya kutekeleza jukumu hili muhimu waliokabidhiwa na taifa. Pia tunawatakia afya njema. Mwisho tunakupongeza wewe binafsi kwa kuleta ustawi wa kuliongoza vyema taifa letu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Manispaa ya Morogoro. Mwenge wa Uhuru oye!